Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA na Zuchi TZA. Tumesafiri kutokea Dar es Salaam na hapa tupo Lupaso. Hapa Lupaso ndio kijiji ambacho anatarajiwa kuzikwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na ni kijiji ambacho alizaliwa hapa na ni makazi yake alikuwa ameyafanya hapa. Ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Shughuli za kuuaga mwili pale Dar es Salaam zinaendelea kwa takriban siku tatu, zimeanzia jana, leo na kesho natarajia kumaliza, kisha baadaye kesho mchana mwili unatarajiwa kusafirishwa kutoka Dar es Salaam na kufika hapa Lupaso. Taarifa ya mwanzoni ilikuwa ni kwamba mwili utafikia Nachingwea kisha utasafiri kwa gari mpaka hapa, lakini mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ametupa taarifa mpya kwamba mwili utakuja moja kwa moja mpaka hapa na utasafirishwa na ndege maalum ya jeshi. Kisha shughuli za mazishi zitafanyika kesho kutwa Jumatano tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Hapa nyuma yangu ndipo ambapo mwili wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa utakapozikwa. Kaburi lake linaendelea kumalizwa maliziwa hapa, ujenzi wa kaburi lake unawekwa sawa ili kuhakikisha kwamba linakuwa safi, na mwenyewe wakati akiwa bado hajafariki, enzi za uhai wake, alichagua ya kwamba pale ambapo atafariki aje kuzikwa hapa, kwa sababu hapa ndipo ambapo makaburi ya familia yalipo. Baba yake, mama yake walipofariki walizikwa hapa. Kwa hiyo na yeye pia akasema nikifariki basi nikazikwe Lupaso kijijini kwetu pale ambako ndugu zangu, familia yangu, wazazi wangu walizikwa. Na hapa kama unavyoona shughuli zinaendelea hapa kutokea hapa Lupaso. Tuko Lupaso mkoani Mtwara, wilaya inaitwa Masasi, tarafa ya Chiungutwa, na tunaendelea kukupitisha kwenye kila ambacho kinaendelea kutokea hapa. Ayo TV, millardayo.com, karibu.
Ratiba tunayoitegemea ni kwamba kesho tunategemea mwili ufike hapa jioni na utashushwa hapa Lupaso, alafu mwili utaletwa moja kwa moja kwenye nyumba ya marehemu pale ambako utalazwa na watu watashiriki kukesha na zile ibada nyingine za kuaga zitaendelea. Kesho yake asubuhi tutakuwa tuna wananchi wetu watashiriki kuaga hapa. Baada ya kuaga tutaenda kwenye ibada. Baada ya ibada itakuwa ni kumpeleka sasa kwenye nyumba yake ya milele ambayo ndiyo inaandaliwa pale. Na baada ya hapo tutakuwa na chakula, then watu watapata nafasi sasa ya kuanza kuelekea kwenye maeneo yao walikotoka, na wale ambao wataendelea kuwepo tutaendelea ku accommodate kulingana na ratiba zao.
Kwa ratiba ya kwa gari maana imebadilika, ilikuwa Nachingwea saa 8, ndio wanatoka pale saa 8 Dar es Salaam, alafu watu wanachingua hii sasa itakuwa saa ngapi hapa?
Hapa tunategemea pengine kwenye saa 11 saa 12 hivi ndio mwili utakuwa umefika hapa.
Labda kwa ufupi tu unavyomfahamu Mzee Mkapa, nafahamu wakati wa hawezi kuwa anakuja Mtwara wakati ule huko pale, kuna wakati mlikuwa unapata nafasi ya kufika ofisini, unampokea, mnazungumza mawili matatu. Kwa uchache sana, ni mambo gani ambayo unayakumbuka kutoka kwa mzee?
Kitu kimoja, Mzee Mkapa pamoja na kwamba alikuwa ni mtu anakaribisha watu na anaweza kutoa maoni na kushauri, alikuwa yuko strict na muda. Mkikubaliana muda, ukichelewa hutampata. Lakini mkikubaliana muda ukafika kwa wakati, utampata kwa wakati. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi ukakaa ukimsubiria. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anasikia maoni ya kila mtu. Kama nilivyosema, Rais Mkapa wakati anachaguliwa kuwa rais kwa awamu ya kwanza, mimi nilikuwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo mnaweza ukaiona age difference, wala sifikii hata nusu ya umri wake. Lakini alikuwa anaweza kunisikiliza, alikuwa anaweza kunishauri. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu wa aina yoyote. Kama nilivyowaambia hapa nyumbani kwake, alikuwa anapanga siku moja anakuja nakutana na wanakijiji hapa na watu wake, anawasalimia. Alikuwa sio mtu wa makuu, alikuwa ni mtu wa kujinyenyekeza. Na mtagundua hapa ndani ya ukoo wake kuna mwene ambaye ni mchifu kwa mila, ambaye ni chifu wake. Ni mtu anaonekana na umri mdogo, lakini alikuwa anamheshimu kwa taratibu wote anapokutana naye. Kwa hiyo la msingi sana swala la kujali muda, lakini alikuwa anachukia umaskini sana wa watu wake. Lakini pia alikuwa anapenda kuona watu wanaelimika. Ni vitu ambavyo amevisisitiza mpaka hatua ya mwisho. Kama nilivyokuwa nimesema awali ni kwamba wakati amekuja kwenye sherehe za sikukuu ya sekondari ya Ndanda ya miaka 100, aliagiza kwamba ijengwe ofisi ambako yeye atatoa vitabu alivyoviandika, alivyovisoma na vitabu vingine kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wote wanaopenda kusoma, lakini ikiwa ni kumbukumbu yake ya kusoma kwenye sekondari ya Ndanda.
Na inaonekana yeye ndo alitaka aje kuzikwa hapa.
Taarifa tulizozipata ni kwamba yeye alichagua. Kama mnavyoona hapo kwenye makaburi hapo, ipo kaburi ya mama yake, ipo kaburi ya baba yake na babu yake. Kwa hiyo na yeye amechagua aendelee kuenzi huo utamaduni na yeye azikwe hapa. Kwa hiyo alikuwepo swali la kujadili azikwe wapi, kwa sababu yeye alishainisha mapema kabisa kwamba azikwe kwenye makaburi ya familia.
Kwa ufupi tu kuhusiana na wale wageni ambao watakuja, utaratibu ulivyo kwa wale ambao pengine utawala Masasi au nje ya Masasi, ni maeneo gani ambako kutakuwa na utaratibu mzuri ambao watu wanaweza kulala na ni karibu na hapa?
Tunasema kwamba accommodations za VIPs karibia wote, ukishawaondoa wale viongozi wakuu wa nchi, tumezipanga ziwe Mtwara, na tumeweka utaratibu wa kwamba kuwe kuna magari yatakayowabeba watu moja kwa moja kuwaleta mpaka hapa, kwa sababu tuna mabasi makubwa tuliyoyapanga yatakayowabeba kuwaleta hapa na kuwarudisha. Lakini accommodations kwa maafisa na watendaji wengine na watu wengine tumependekeza Masasi ambako kwa sasa hivi pameshajaa, lakini kuna Newala ambayo ni karibu, ni kilomita karibia 45, ni mwendo wa nusu saa mtu anaweza kuwa amefika hapa. Lakini watu wengine tumeshauri kama wanaweza kupata accommodations Nachingwea, nako ni kwa wepesi, kwa sababu tunategemea kutakuwa na foleni waweze kufika. Tumeendelea kusisitiza kwamba watu wanaoendelea kutafuta makazi wafanye haraka, kwa sababu kufikia kesho jioni hatutegemei kama tutakuwa tuna uwezo wa kuaccommodate watu wengi zaidi.
Mwili unakuja na ndege ya jeshi.
Ndio.